Toka nilipoanza Ramadhani ya kwanza nilifunga siku moja tu, basi funga hiyo siku moja, siku ya pili moja kwa moja nikaandamwa na maradhi haya mpaka hivi sasa.
Ni sauti ya mmoja wa wasanii wakongwe nchini Tanzania, Mzee Salim Zahor, akielezea kwa shida namna anavyoteseka kwa maradhi katika mazingira ya umaskini kiasi cha kushindwa kulipia vipimo vya gharama isiyo zaidi ya 75,000 za Kitanzania, ambayo ni sawa na euro 28. Kilio na umaskini wa msanii huyu kinawakilisha uhalisia wa maisha wanaopitia wasanii wengi wakongwe nchini Tanzania, kwamba licha ya kazi kubwa waliofanya, maisha yao ya uzeeni yanakuwa na tabu sana. Wanajikuta wakiishi kwenye mazingira duni, wengi wao wakiwa maskini hohe hahe na kutopata msaada wowote.
Basi wakachukua ile pesa, baada ya kunipima wakaniambia kwamba bwana, wewe kinachokusumbua hivi sasa ni upanuzi wa moyo, moyo wako umepanuka.
Mzee Kikii au mume wangu anasumbuliwa na uti wa mgongo. Sasa katika huo uti wa mgongo sana sana pingili za shingo ndio zimeathirika sana. Kwa hiyo wakasema lazima afanyiwe operation. Tumeenda Muhimbili Moi. Ameenda kufanyiwa huo upasuaji.
Wanatajwa kama watu walioacha alama muhimu kwenye sanaa ya muziki wa Tanzania, na hali wanaoipitia sasa huwajaza simanzi wadau wengi wa muziki wa dance.
Wanamuziki wa kongwe tunapata maradhi, mfano hai mzee wetu Salum Zahoro anaumwa, mzee Kiki King Kiki naye anaumwa, Super Stereo Hassan Hamid Chuka anaumwa, na wengi wengine wanaumwa, lakini matokeo yake tunakuja kufa maskini. Kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha.
Na wengi wanaugua maradhi ambayo yanawapelekea wanakosa mpaka gharama zile fedha za matibabu, lakini ukiangalia majina yao ni makubwa sana, tofauti na maisha wanaoishi wao.
Wengi wamekuwa wakiuliza, je, chanzo cha hali duni za wakongwe hawa wa burudani ni kipi? Swali hilo limefanya DW kupiga hodi kwa Baraza la Sanaa Tanzania, na hili ndiyo jibu lao.
Kuna wajanja sasa hivi wanachukua kazi za wasanii wa Kongo wanaziweka kwenye YouTube na wanalipwa. Kwa hiyo kimsingi ni swala la watu wanatumia kazi za wasanii wakongwe lakini hawalipi. Ndio maana imewapelekea wazee wetu wanakuwa na shida, hata matibabu inakuwa ni shida sana, maisha yanakuwa ni duni, kwa sababu kazi zao wamefanya kazi kubwa sana, lakini watu wengi wanatumia kazi zao bila kulipia.
Ingawa miongoni mwao ni wagonjwa kiasi cha sauti zao kutosikika. Hata hivyo, Waswahili husema mnyonge mnyongeni, lakini kilicho haki yake mpeni.
Nimeona ua tena limechanua, juu yuko ndege amejinamia.
Ukutanapo na mwenzio tabasamu, alo fariji oh, ukiweza ukae ukielewa, kupenda siyo ndoto ya usiku moja, ya usiku moja mama.